Sendo zangu ziko wapi?
Hapo nyuma mlango.
Mimi naenda.
Darius, jana uliporudi uliniambia kwamba umechoka, upumzike na tuongee asubuhi. Sasa hivi unaniambia unaenda kazini. Mimi naumwa mume wangu.
Precious. Tatizo lako katika mambo fulani unashindwa kuwa mwelewa. Mimi nishakwambia kwa sasa sina pesa. Tarehe ngapi leo? Ndio kwanza tarehe 5. Hata mshahara sijaupokea bado. Nishakwambia kuwa mvumilivu. Nitapambana huko kazini, nikipata pesa nitakupa. Unafikiri kwamba mimi sikuonee huruma?
Darius, hivi ndivyo familia zingine zinavyoishi? Okay, sawa. Ndani umeacha shilingi ngapi?
Nimeacha shilingi 3000.
Basi niitumie hiyo pesa kwenye matibabu.
Ni hapo tu. Unashindwa kumuelewa. Nishakwambia hivi, itumie hiyo. Hebu naomba nisikilize basi. Wewe wako unataka kupima? Sawa. Chukua shilingi 3000, itumie katika kula. Mimi nitaenda huko, nitapambana huko kazini. Nitamkabidhi bodaboda shilingi 5000 atakuletea hapo. Umenielewa?
Nawezaje kula ikiwa afya yangu haiko sawa?
Mimi natoka. Tutaonana jioni.
Sawa. Kazi njema mume wangu.
Tutaonana jioni.
Hai mpenzi.
Unanishtua sana.
Pole baby, kawaida. Nimekuweka sana?
Actually kwamba umenichelewesha. Nimekuwa hapa muda mrefu sana nikikusubiri. Vipi?
Pole.
Asante. Umependeza.
Asante. Niambie.
Pi mpenzi. Lengo la kukupigia simu tukutane hapa, kuna jambo ambalo nataka tuzungumze. Jambo ambalo nimelifikiria sana jana usiku, nimeliwaza sana na kukuona kufahamu. Nikaona sio vema nikupe tu ujumbe. Nikasema kwa nisubiri ili tukutane hapa tuzungumze. Ni hivi. Siku ya leo mimi nimepanga kabisa kwamba sitaki kwenda kabisa kazini. Nataka niitumie siku ya leo mimi na wewe Lodge, tu enjoy, tukae pamoja, tule, tunywe kuanzia muda huu mpaka siku inaisha.
Di jamani, unajua kabisa mpenzi wangu mimi na loji vitu viwili tofauti. Eh?
Pi mpenzi, unakuwa hivyo? Jua kabisa kwamba mimi na hamu na wewe. Eh? Sasa shida ni nini? Kuna sehemu gani ambayo mimi na wewe tunaweza tukutana? Twende loji. Eh? Kama pesa ipo, tutaenjoy, tutakula, tutakunywa kila kitu. Eh? Ili tuimarishe mapenzi yetu. Wewe unafikiri wapi? Panga wewe sehemu yote twende.
Mimi na wazo, unaonaje twende pale nyumbani?
Kwenu? Pi, hivi upo serious? Unafahamu kabisa kwamba mimi ni mume wa mtu. Eh? Na wewe bado upo kwenu. Unawezaje kwenda nyumbani kwenu? Eh? Sikiliza Pi. Mimi nachoona tu kitu kimoja. Sawa, twende guest. Guest ni sehemu ambayo yenyewe ni salama sana. Yaani ni sehemu salama kati mimi na wewe. Kama nitaenda nyumbani kwenu watu watanionaje pale?
Haya sasa yako. Mimi pale kwetu najitegemea na kila kitu pale nyumbani, au kila mtu kapewa nafasi yake ya kukaa kiulu wake. Kwa hiyo mimi nyumbani na mamlaka napo.
Hata kama Pi, mimi siwezi. Sawa.
Hey, mambo.
Ah, safi shem, kwema. Habari ya asubuhi. Tupo bwana. Moja na tuwasalimia tukaendelee kazini. Umeona sasa?
Huna cha heshima bwana. Unaona kabisa ulifanya rafiki wa mke wako.
Kama ushakubali ushaondoka kitambo, umeona kama huyu aliyopita hapa ni rafiki mkubwa wa mke wangu. Sasa nafikiri anatengeneza picha gani mimi hapa? Eh? Ifanye basi twende basi mpenzi.
Aya, sawa. Twende. Da, kwa mara ya kwanza leo navunja misimamo yangu. Yote kwa sababu nakupenda. Aya, sawa, basi twende.
Kitu kimoja. Niache mimi nasimama hapo, wewe tangulia ili asijue chochote kinachoendelea, sawa?
Basi sawa.
Mambo vipi bingwa?
Ah, fresh bwana, karibu.
Fresh, naona unafanya usafi.
Ah, si unajua kawaida usafi muhimu.
Ah, kweli. Vipi, mpata chumba?
Ah, chumba na imani kinaweza kuwepo. Ngoja nikakuangalizie ili uweze kuingia.
Kipoa. Si fresh.
Fresh.
Besi ndio ile ile.
Ile ile mwanangu, Hamna kilichobadilika.
Okay, poa.
Naweza mkapita. Kaingia fresh.
Basi twende.
Di jamani. Di jamani.
Tuweze bwana, acha masiala yako, twende bwana.
Di bwana.
Karibu.
Twende.
Di jamani.
Acha mambo ya kitoto bwana wewe bwana. Tushazungumza kule na unaogopa nini? Ah, twende zetu bwana.
Di niachie kwanza.
Sio mtoto bwana. Mbona hivyo? Oh, kwa mtu kaingia guest kafa.
Di ngoja kwanza.
Changamka na wewe.
Hapo sasa tumeshafika.
Wewe msakati uzizi toka humo ndani.
Fanya haraka, fanya haraka, umeyakanyaga leo.
Tena kanyaga vibaya.
Vipi? Jamani. Vipi? Mbona makelele mengi sana?
Hiyo vipi? Unajifunza kusoma au? Vipi haujui kinachoendelea hapa? Watoe hao walioingia ndani sasa hivi.
Fanya haraka.
Hivi nyie mna akili timamu kweli?
Akili timamu? Hivyo unatujua unatusikia, tumekwambia mtoe huyo aliyokuwa humo ndani. Au unataka mpaka tuingie tukatoe wenyewe?
Yaani mmefika hamna nidhamu, mnaanza kusema watoe waliopo ndani. Yaani kama wewe ni mtu mzima kabisa unakuja unapiga kelele, kwani shida iko wapi?
Mtu mzima, subiri, mwache kama alivyo. Kaka, tumekuheshimu, tumekuja kistaarabu. Nadhani sasa unataka tuharibu mazingira. Sasa hivi mazingira yataharibika.
Na tutachafua.
Watoe watu ndani.
Nasema hivi.
Hatujui huyu. Hatujui.
Kumbe wewe unijui eh?
Yaani hatujui. Kaingia mkaka au kavaa shati la njano.
Sasa hivi. Napasua hivyo sasa hivi. Tuheshimiane.
Basi Samahani kwanza.
toa watu ndani. Toa watu ndani.
Subiri.
Sasa hivi napasua kioo.
Subiri kwanza. Subiri.
Kama hutaki ustaarabu.
Mbona makelele sana? Basi tunapumzika huko, tumetoka safari mbali. Hii guest gani mbona ina kelele kelele sana?
Mzee, naomba tusameane. Kwa sababu hizi ni changamoto tu, maana hata mimi mwenyewe hapa bado sielewi. Maana wamekuja wanatia vibe, sio na mawe kama haya.
Kwa sababu na kama kelele makelele, yani makelele ndio maana kuja yani nimekuja kuwazuia.
Kama kuna uwezekano hamna utulivu wewe unaomba tuliza kama vipi rudisha pesa zangu nikapumzike sehemu nyingine.
Nenda mzee, haya kuhusu haya bana.
Wewe njoo. Maana wewe ndo
Support mambo yako ya ajabu ajabu tu. Chezea, huu ni moto mwingine. Huu ni moto wa kifuu, ukiwaka umewaka, ukiugusa unakuunguza. Habari ndio hiyo. Mwingine ndugu yangu.
Twende shemeji, twende. Twende, sio kuna nini? Twende. Nimekwambia hivi, twende. Twende. Twende kanipigia huku nje, twende. Twende utaona huko.
Kuna nini? Wewe twende.
Chukua shilingi 3000 itumie katika kula. Mimi nitaenda huko, nitapambana huko kazini. Nitamkabidhi bodaboda shilingi 5000 atakuletea hapa. Umenielewa?
Nawezaje kula ikiwa afya yangu haiko sawa?
Subiri, huyo karagosi yuko wapi?
Yuko huku ndani.
Sasa unamtoaje huyu peke yake jamani? Eh?
Shemeji unatia aibu kwa kweli. Yaani mkeo hivi safi. Anaumwa nyumbani unaweza kufanya uzizi huku.
Kaa hapa, tulia mbwa wewe.
Nisha kwamba kuwa mvumilivu. Nitapambana huko kazini, nikipata pesa nitakupa. Unafikiri kwamba mimi sikuonea huruma?
Shemeji, midevu imekushuka. Huna haya baba wewe. Umetoka nyumbani umesema ndio mtuma bodaboda akuletee hela hiyo shilingi 5000 upeleke hospitali. Hapo ndio umemtuma bodaboda au upo guest? Eh? Mwanaume mtu mzima huna haya. Binti mzuri rafiki yetu. Leo umekuja kuhangaika na huyu dada mwenye michirizi mwili mzima. Inahusu. Hey. Yaani mziki.
Haya, muongee sasa.
Hey.
Mbona mnatazamana tu hapo? Muongee. Yaani wewe mwanamke, hivi una aibu? Au muone huruma huyu mwanamke mwizio? Mwangalie mtoto wa mwanamke mwizio anavolia. Umuone huruma? Mwangalie kwanza anavyojinyenda nyenyenda, mashavu yamekushuka kama kijola cha 6,000.
Na binti, una bahati tu mziki sio wa kwangu. Ila kama mziki ungekuwa wa kwangu ningekukata kama unga ngano, alafu ningekugawanisha chapati, sambusa, kila kitu.
Shoga huyu anakandika.
Una bahati.
Yaani huyu anakandika kwa shoga yetu. Ah, huyu anakandika.
We kaka, vipi kwani mbona makelele? Watu tunashindwa kupumzika ndani. Tumetoka mbali, tumekuja tupumzike. Lakini nashangaa makaba anakuja kupiga makelele humu vipi?
Dada, nakunyoshea mkono.
Hey!
Sikujui unijui. Kahaba wewe uliofikia gesti. Tunajuaje kama wewe sio kahaba? Eh? Alafu sisi hatujaja kukupigia kelele chumbani kwako.
Kwani tumeenda mlangoni kwake?
Umekuja mwenyewe mambo ya kuchanganya kwa ngalo zako, ondoka.
Kaka, naomba unisikilize. Kama umeshindwa kutuliza hizo kelele zako, naomba unirudishie pesa yangu niondoke. Mimi sijafuata hizo kelele.
Eh, wewe dada, wewe dada. Changanya kongolo zako, ondoka.
Kwani imetokea nini? Umetokea nini hapa?
Inatosha! Darius, leo ni tarehe 5. Hata mwisho wa mwezi haujafika. Mwisho wa mwezi haujafika. Mume wangu, Umeshalipia chumba? Sawa. Kaka,
Naam.
ulishapewa pesa yako?
Ndio. Maana hii ni sehemu ya biashara. Unanipa changu, basi tumemalizana.
Tena 15,000.
Shoga we mpana, umejuaje bei yako?
Darius, uliniambia nisiwe na matumizi mabaya ya pesa. Uliniambia nisiwe na matumizi mabaya ya pesa. Nenda kaitumia hiyo pesa, lakini usisahau kutumia hii kondomu. Ukilinda afya yako, utakuwa umelinda afya yangu.